Ya, swala la katiba umeniuliza kwamba inawezekana kufikia 2025 ikapatikana katiba. Brother, katiba itapatikana hata leo ili mradi kukiwa na nia ya dhati. Lakini nimesema pale awali kwamba kama nia ya dhati hamna, hii katiba haitapatikana.
Chama chenu kilitoa maamuzi kuhusiana na chaguzi hizi na kikagoma kuto kushiriki kwenye chaguzi za marudio, lakini pia kilitangaza kwamba hakitashiriki uchaguzi wowote mpaka pale itakapokuwa imepatikana katiba mpya. Unadhani ni maamuzi sahihi?
Kwa sasa hivi mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu. Nadhani tumeteua wajumbe wa kamati kuu ambao wao wanawakilisha mazungumzo kati yetu na rais pamoja na Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Tunaendelea kuzungumza na rais, tunasubiri majibu ya rais. Haya majibu ni ya wakubwa wangu, sio yangu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo kama chama tutatoka na tutakuwa na neno la kusema. Yeah.
Na unadhani isipopatikana katiba mpya bado una plani za kutaka kugombea kwenye masuala haya?
Kugombea tutagombea, lakini CCM wajiandae kisaikolojia. Hatutakubali ujinga uliofanyika 2019 na 2020. Kitakachotokea ni dhahama kwenye hili taifa. Hatutakubali kumwacha nyani akiendelea kuvuna mahindi yetu tukiwa tunamtizama. Yes, tutagombea.
Na unadhani CCM wana dhamira ya dhati ya kuitaka hiyo katiba mpya?
Hapana, sioni. Wako viongozi wachache ninaweza nikakuhesabia kwa haraka haraka, wana vision kubwa, wanaona maisha ya baadaye. Unajua ndugu mtangazaji, mimi ninapima wale wazee wetu akina mzee Warioba wanadai katiba ya nini leo, wamebakiza miaka kadhaa tu ya kuondoka duniani. Sijui unaelewa? Lakini wanadai katiba kwa sababu wanaelewa, wanataka waache msingi wa nchi. Wako watu wenye vision kubwa sana, wako Chama cha Mapinduzi. Mimi sikatai. Wanaona mbali, wana mission, wana vision, wanaona mambo yalivyo ya nchi na wanatamani mambo yaende sawa. Lakini wako wachache kwa sababu ya ubinafsi wa madaraka wanang'ang'ana na hii katiba ya zamani. Na ndio maana viongozi wengi unasikia wanalopoka wanasema nani kipaumbele chetu sio katiba. Brother, katiba ndio kila kitu kwenye nchi. Hata rais yuko madarakani kwa ajili ya hii. Bila katiba hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Yeah.
Niambie kuhusiana na, kwa sababu umeonyesha dhamira, umezungumza, I mean sio kuonyesha dhamira, umezungumza kumwelezea Samia jinsi ambavyo utendaji wake ambao anaufanya, jinsi ambavyo unavyoona kwa nafsi yako. Natamani kujua unazungumzaje Samia bado anaendelea na teuzi mbalimbali ambazo anazozifanya. Tumeshuhudia pia juzi amemteua IGP mpya, IGP Wambura. Natamani kujua unazungumziaje teuzi ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea nazo kuzifanya.
Mheshimiwa Rais amefanya vizuri. Mimi kwa upande wangu amenilet down tu kwa teuzi ya Kingai. Kingai kwa kweli kwenye ile nafasi mimi binafsi hapana. Lakini ni uchaguzi wa mama, tumwachie mamlaka yake ya uteuzi aendelee nayo. Lakini jambo lingine kuhusu hizi teuzi zinazoendelea, mimi maoni yangu bado yako kwenye hii katiba. Maoni yangu mimi, rais hawezi kuwafahamu wakurugenzi wote nchi nzima. Rais hawezi kuwafahamu wakuu wa wilaya wote nchi nzima. Yaani wewe hapo wewe tukupe urais leo ufahamu wakurugenzi wote, wakuu wa wilaya wote, maarasi wote, madasi wote, wewe peke yako ni ngumu. Na ina maana ni kweli kwamba rais anateua watu wengine hata hawafahamu. Sasa swali ni la kujiuliza, ni kweli anateua watu wote ambao wako perfect? Ni kweli anateua watu wote ambao wako vizuri, wanaweza wakamwakilisha vizuri? Sina shida na rais, lakini nina shida na hizi teuzi. Mimi ni muumini wa katiba, naamini tuingize mfumo kwenye katiba, hawa watu wote teuzi hizi rais apunguziwe mamlaka, apunguziwe madaraka, a delegate power, lakini pia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wasiwe watu wa kuteuliwa na rais wala wakurugenzi, wawe watu wanaoomba kura kama sisi wanasiasa tunapoenda kuomba kura jukwaani. Tumpitishe kwa CV na sifa alizonazo na bunge likathibitisha. Yaani wachaguliwe lakini waende wakathibitishwe bungeni. Lakini au kama rais anawateule wake anawateua, wateuliwe lakini wakathibitishwe wapi? Bungeni. Maanake bunge ndio wananchi. Yes.
Shuhudia tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa umeanzishwa, tumeshuhudia migogoro mingi sana kwenye vyama hivi vya siasa.
Na natamani kujua kutoka kwako, na kikubwa zaidi ni nafasi, uongozi, nafasi za uongozi. Haudhani sasa ifike wakati kwamba nafasi zile za juu, kimfano nafasi ya uenyekiti ambazo zimekuwa zikipigiwa kelele pia sana, kimfano Mbowe kakaa kwenye chama kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo udhani kwamba ifike wakati kwamba nafasi hizo zifikie ukomo sasa, mtu akikaa kwenye nafasi kwa muda fulani, sasa ikifika huo muda basi achie madaraka?
Labda brother, ngoja nitakujibu hilo la Mbowe, lakini nianze na vyama vya siasa mpaka kufikisha miaka 30. Vyama vya siasa hivi vya upinzani mpaka leo tunafikisha miaka 30 bado viko jela. Kama nilivyokuambia awali, haviko huru. Havifanyi kazi ya siasa kama inavyotakiwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Yaani tuko jela, tumefungwa, lakini tunapambana hivyo hivyo, tunapambana navyo. Lakini ukweli ni kwamba ili tuwe tumehesabu miaka 30 ya upinzani, lazima tuwe hatujafungwa mikono wala miguu. Tuwe tunafanya siasa kweli, sio magumashi. Yaani hii nchi ya Tanzania imejaa propaganda tu kwamba kuna siasa, lakini siasa yenyewe kiuhalisia haipo. Siasa iangalie wenzetu Kenya wanafanya siasa, wako vizuri. Lakini jambo lingine kuhusu Mbowe, hivi unajua watu hawaelewi bro, hivi unajua Mbowe ndani ya chama hata hiyo fomu huwa tunamlazimisha wakati mwingine. Kwa mfano huu uchaguzi uliopita Mbowe alikuwa hataki. Lakini sisi ndani ya chama tunamwona huyu jamaa bado anatosha. Hivi wewe unampata wapi mtu anayevunjiwa mabustani yake ya mamilioni ya shilingi lakini bado ana survive? Unampata wapi mtu mwenye hoja anayeweza kusimamisha hoja za maana ambazo chama akakisimamisha kama Mbowe? Alafu mnataka tumpoteze. Yaani kwa vile CCM hawamtaki Mbowe, basi watu wanashinikiza Mbowe atoke, Mbowe atoke. Hivi tunamtoaje mtu kama yule? Yaani tunaanzaje kumngoa yule jamaa kiwepesi tu kumweka pembeni? Mtu ambaye gorofa lake pale Birikana linashuka na ukumbi wake unabomolewa, kila kitu kinaharibiwa, lakini bado yuko strong kwenye chama. Hivi tunaachana vipi na mtu? Tunamtaka nani tena? Yaani Mungu atupatie nini tena kama sio Mbowe? Wakati fulani anabeba mzigo yule jamaa kwenye vikao vyetu vya ndani mpaka anasikia maumivu ya machozi. Lakini tunamwambia bro, hii ngoma tunaenda nayo. Sisi ndo tunaomchagua Mbowe, Mbowe hajichagui. Kwenye madaraka Mbowe anawekwa na sisi. Sisi ndio viongozi ambao wajumbe wa kamati wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu. Ndio tunamchagua yule jamaa. Tunakuwa watu zaidi ya 1600 au 1700. Tunapiga kura kumchagua yule jamaa. Wakati mwingine hata yeye mwenyewe hataki, lakini tunamwambia hapo utakaa. Fomu uchaguzi uliopita fomu Mbowe hajachukua yeye mwenyewe kwa pesa yake. Vijana wamejichanga, wamekusanya pesa, wakamchukulia fomu, wakampelekea nyumbani kwake. Akalazimishwa, lazima ugombee. Lakini huko wakati wanaandaliwa watu wengine, Mbowe atakaposema sasa inatosha na staafu, atakaposema yeye na staafu, tutamwacha.
Atakaposema yeye au mtakaposema nyinyi?
Atakaposema yeye kwamba jamani, tafadhali naomba nipumzike, sisi tutakaa, tutakubaliana, tutaweka watu wengine. Wapo watu wanapiga jalamba huko, wanajiandaa, wataingia kwenye mamlaka. Wapo. Wapo viongozi wengi tu wazuri wataingia. Lakini tumwachie kipindi hiki ambacho yeye anafanya kazi yake vizuri, acha afanye kazi yake. Hizi kelele sio za Chadema, za Mbowe sijui ana miaka mingi madarakani. Hivi wewe ulisikia wapi wewe rafiki yako aje akwambie wewe mkeo huyu ni mbaya sana huyu, acha huyu, wewe mke mwingine? Nani? Wewe umewahi kusikia hizo habari? Hizi ni kelele za upande wa pili. Yaani wanaona moto wanaoona nao kutoka kwa yule jamaa. Wanampiga magereza anatoka yumo. Wanampiga jela anatoka yumo. Wanampeleka polisi kila siku lakini akitoka yumo. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kuachana na Mbowe. Mbowe ni kiongozi, Mbowe ni kaka, Mbowe ni rafiki, Mbowe ni mshauri. Yaani hata sisi wakati fulani hivi maji yanafika shingoni tunamwambia bro tumechoka, anakuambia hapana, mle funga buti kamanda, twende tusonge. Kwa hiyo sasa kiongozi kama huyu hatuwezi tukasema tu tumwache kiwepesi wepesi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.